Nyumba yako hapo unamwacha mtu kama huyo, unamwachaje? Mimi nawaambia hao viongozi, mimi natangaza tena, nawaambia viongozi, mkimwachia sisi tunadili na nyinyi. Na mtuambie hela zote mlosajilia zile mzirudishe.
Mzee Chembela umevurugwa.
Hela zote mlosajilia wazirudishe. Kumbe mechi tunanunua, tunasajili watu kwa hela nyingi za nini? Alafu Elis lazima ujue. Maana naongea mpaka nakohoa.
Pole sana.
Ujue wewe sasa hivi uko duniani. Sasa duniani huko wakijua timu yako kwamba ndio inanunua nunua na mnunuzi anakuwa nani? Mnunuzi si unakuwa wewe. Usimuache.
Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, karibu sana kwenye taarifa zetu za kimichezo. Sisi tunaziita heavyweight, yani taarifa zenye uzito wa juu. Na leo tupo na interview na Mzee Chembela, mzee wa Kibuyu, kwa ajili ya kuzungumza machache katika michezo. Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Uko vizuri kabisa?
Niko sawa.
Vipi kuhusu hali ya mtoto wako?
Hali ya mtoto ndio inaendelea hivyo hivyo. Sasa hivi watu wamenishauri kwamba nitafute na sehemu ya mazoezi, si hospitalini, sijui wapi, hata sijui pa kuanzia mazoezi yale ya viungo.
Afanye mazoezi taratibu.
Kwa hiyo ndo niko katika mchakato wa kuulizia ulizia, nikipata utaratibu wenyewe kamili basi itabidi niende nikaonane nao wahusika, niwe nampeleka kila asubuhi au akiniambia jioni, basi watakavyosema vyovyote ndio itakuwa sawa.
Sawa. Nadhani wanamichezo wako pamoja na wewe na wanazidi kukusapoti. Waachie tu ile namba pamoja na jina lako.
Namba yangu kwanza, jina naitwa Mohamed Salum Chembela, ukipenda niite mzee wa Kibuyu Mwandege. Umeona? Namba yangu ni ile ile ya Tigo 0715433384. Ya Airtel unapata kwamba 0783214517. Jina Mohamed Chembela. Yote ya majina atakuwa Mohamed Chembela. Nashukuru kuna baadhi wao wananisapoti na kuna baadhi ya washabiki wangu wengine labda hawajawahi kuona, lakini watakapoona watanisapoti. Isipokuwa kwamba napenda niwaambie jamaa kwamba wale walaji watende stadi. Kwa hiyo tafadhali naomba kama wanahitaji aidha wachukue namba yangu wanipigie ili niwaelekeze au niwape namba ya mtaalamu muuza tende mahususi Dar es Salaam au kwa Tanzania, anaitwa Mr. Ten, Brother Ten. Kwa hiyo kwa hilo nawashukuru maeneo yote Mtwara, Lindi, wanaposikia basi kama anahitaji hizo tende, na ana tende zingine za kama za matibabu kidogo ndani ya mwili wa binadamu. Hizo tende alitumia kwa mujibu wake mwenyewe, anasema alitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaumwa, alikuwa anakula kula zile zikawa zinamsaidia. Kwa hiyo yeye anazo pale. Kwa hiyo wahitaji basi namba yangu wanakipata, waniulizie, niwape namba ya huyo mheshimiwa, waende pale mtaa Mkunguni Street wakamwone Brother Ten.
Sawa Mzee Chembela, tuelekee sasa kunako michezo. Mzee Chembela bwana, ligi yetu imefika katika hatua ya duru la pili na michezo minne imeshachezwa. Simba, Yanga wote wako michezo sawa sawa hivi sasa, Yanga akiwa juu kwa alama 5. Hii ligi ilikuwa na tuhuma nyingi pale ilipokuwa imeanza. Tuhuma nyingi zilikuwa zinawahusu waamuzi hasa kwenye kusimamia sheria 17. Lakini hivi sasa yameibuka mambo mapya tena. Tuhuma dhidi ya rushwa kutokea kwa wachambuzi na tuhuma dhidi ya wachambuzi. Hizi unazizungumziaje Mzee Chembela? Tunaelekea wapi?
Mimi nafikiri ulinioji sijui juzi au jana, nikakwambia kwamba wachambuzi wa Tanzania ni wanafiki, hawana ule ukweli, na wao ndio wanaharibu soka la Tanzania kwa sababu wanaongea vitu tofauti. Umeona? Wanalipelekea kwamba soka letu la Tanzania, ligi yetu ionekane ligi mbovu kwa sababu ina manunuzi, lakini sisi yule aliyozungumza hivyo hatutomwacha kama wanayanga, hatutomwacha kama viongozi wako pamoja, hatutomwacha.
Mwachi.
Na kama itadaiwa mchango, basi wanayanga wenye uwezo na wengine watachanga kutumpeleke mahakamani akatuelezee na atupe ushahidi kamili. Wakati mtu anakabidhiwa mzigo Au mtu anapewa pesa, atuambie swala hilo. Yule tusimuache. Na naongea kwa viongozi Elis na Ali, yule asiachwe. Ina maana akiachwa yule itakuwa tena ishakuwa jeuri imezidi na ligi itapungua. Kumbe tunaonekana kwamba sisi mashujaa wa kushinda ligi mara chungu mzima, kumbe ina maana kwamba tunanunua. Yeye atuelezee, tuwe nao kama wale waliokuwa wameeleza wakati ule wakakimbia, na huyu tusimuache mpaka atueleze na atoe ushahidi wa mtu hapo anapokabidhi hela.
Chembela, wanasema mambo ya mpira sio ya kupelekana mahakamani, tumalizane huku huku.
Huo sio mpira. Huo sio mpira. Hizo kashfa. Kuna mpira na kashfa. Huo sio mpira, ni kashfa. Hiyo ni kashfa, unaikashifu timu fulani. Kwa hiyo wewe hujashtaki kwamba mpira, unamshtaki mtu kakukashfu. Yule katukashfu sisi tunamshtaki katukashfu. Wanayanga wote.
Tuanze na kufikiria kwa namna zote mbili, yani namna chanya na namna hasi. Kama ni kweli yule mtu alikuwa na taarifa sahihi, maana alikuwa anasema nimepata taarifa, nimepenyezewa. Kama kweli ni sahihi.
Sasa huyo aliyempenyezea ndio inabidi kwamba naye tunamhitaji. Sisi tunampeleka yule, alafu tunataka yani background yote ya kwake inokwenda na mlolongo huo wa kuikashifu Yanga. Kama kapenyezewa basi atamwambia huyo alompenyeza. Umeona? Lakini sisi yeye ndo tutadili naye. Yeye ndo aliongea. Na yeye ndo sosi. Mshtakiwa namba 1 yeye. Alafu yeye ndo atataja wenzie. Shanielewa nafikiri. Mshtakiwa namba 1 atakuwa yeye. Alafu yeye ndo atataja, sio mimi cheupe. Cheupe mimi sikuwa mimi nilikuwa na cheusi. Cheusi mimi sikuwa mimi nilikuwa na fulani. Sisi tunataka ile mstari wao ule wa watu wendazimu. Kwa mimi naita wendazimu. Wewe mtu una media, media yako inatakiwa kwamba watu waisupport. Unakwenda kuzungumza vitu vya kipuuzi bwana, visivyokuwa na ushahidi. Unajua rushwa inataka ushahidi. Anayetoa na anayepokea wote hao wanakuwa wako mahakamani. Sasa sisi tunataka tuambie nani kapokea na alipokea kivipi na nani kamwambia alimwambia kivipi. Sisi hatumuachi.
Lakini Mzee Chembela, kama taarifa hizo ni sahihi, iko wapi hatima ya Young Africans?
Nasemaje? Ina maana kwamba kitu utakapokipeleka mbele kikiwa sahihi, ina maana kwamba wewe ndio ushaharibu kila kitu. Na sisi tutakuwa tunadili na viongozi. Kumbe sisi tunashinda kwa sababu yenu nyinyi mnanunua.
Kwa hiyo kama nyie
Wachezaji mnawasajili wanakuja hapa kwa pesa nyingi, wanafanya kazi gani mpaka mnanunua? Sisi tutadili na wale wazi viongozi kama itakuwa sahihi, na kama haitakuwa sahihi yule atamwaga mzigo tunautaka sisi.
Ina maana kama Mzee Chembela, nyie mkiona yule bwana ametoa tuhuma sahihi, nyie mnadili na viongozi wenu.
Tunadili na viongozi. Kumbe sisi tunashinda, mnasajili watu wachezaji wazuri, umeona tunaona wazuri, kumbe hakuna cha uzuri, mnanunua nunua. Umeona sisi ndio tutadili nao wale sasa. Hawatufai, tutakuwa tunaona hawatufai. Umeona? Lakini yule sisi tuko naye, hatumuachi hata kwa la ilaha illallah. Hatumuachi. Na mimi nazungumza hivi, Elis anasikia, atasikia, Ali naye atasikia, JSM atasikia, na kamati yote ya Young Africa watajua kwamba sisi tunataka nini. Mimi kwanza, mimi unajua mimi mtu mmoja mkorofi sana. Mimi nikikang'aniaga kitu changu lazima kiwe. Yule ashtakiwe. Sisi tunataka kujua hawa wanafiki wanaokaa pembeni wanafiki gani. Yeye ndo atatuambia. Picha hii hapa imeonyesha nyinyi mlikuwa mnaongea na watu. Picha hii hapa inaonyesha kwamba wewe unatoa mzigo sio wewe. Umeona? Vitu vyote atuhakikishie. Vinginevyo yule tutamfilisi media yake.
Sasa tunaelekea wapi?
Ya?
Tunaelekea wapi kwenye ligi yetu?
Kwenye upumbavu kwa watu kama hao. Na mimi nilikwambia wachambuzi wa Tanzania wanafiki na wanahabari wengine wanafiki. Kama huyu sasa anaharibu ligi.
Lakini umeona andiko la Ahmed Ally anasema ya kwamba Young Africans nao mnaongoza sana kwa kuwalipa watu ili waje waichafue Simba ama waje wailetee dhahma Simba.
Ndio aseme nani alitumwa, amkamate.
Mpaka kwenye swala la Mpanzu anasema kuna kijana mlimtuma.
Nasemaje? Akamatwe. Huyo aliyosema kwamba akamatwe. Swala la Mpanzu limefanyaje?
Kijana mlimtuma ili aende akalete tafrani kidogo kule upande wa Msimbazi kumuhusu Mpanzu.
Tafrani ya nini?
Ya Mpanzu nadhani ulikuwa unayasikia, mnawagombanisha Mpanzu.
Mambo ya Mpanzu yeye wao wenyewe ndio walikuwa wanasema Mpanzu si tumuache, hatufai kwa sababu mwili uko Simba lakini akili yake yote iko Yanga. Tulikuwa tunazungumza sisi. Sio walikuwa wanazungumza wenyewe?
Wanasema kuna kijana mlimtuma.
Si walikuwa wanazungumza wenyewe hao kwanza walikuwa wanazungumza hivyo, walikuwa wanazungumza.
Hayo maneno yalitoka kwa kijana mmoja. Ndio wanasema huyo kijana mlimtuma.
Kijana gani? Kijana gani? Yaani kijana gani? Mimi naweza nikasema mwandishi wa habari yule hana mpangilio wote. Umeona? Lakini sio kwamba nimesema kwamba tumemwendea Mpanzu tumemwambia bana mzigo uwapa, wewe akili yako yote iwe Yanga. Kule Simba ubaki mwili tu. Watuonyeshe hizo dalili za hela. Kama maneno ya kawaida. Maneno ya kawaida. Kama maneno kuongea mchezaji huyu atakwenda huku na mchezaji huyu atakwenda huku. Hayo ni maneno ya kawaida ya soka. Hata huko duniani, huko kwenye dunia, wacha huko hela kwa mpira. Huko duniani wanakocheza mpira. Hayo maneno yapo. Sisi tunataka huyu aliyotamka rushwa. Sasa kama Mpanzu alipewa rushwa, basi wamkamate huyo mtoto aliyeleta rushwa. Hivyo unaona Ahmed Ally alichokizungumza hicho kina mantiki gani?
Yaani na wenyewe wanasema wakienda kufika mbali zaidi mambo yatakuwa ni makubwa.
Wao kama walimtuma yule aseme watakiona cha moto. Sisi hatumuachi.
Yaani wao wanahofia kama Simba ndo walimtuma.
Nasemaje? Huwezi ukasema neno hilo. Linatokea neno hili unasema neno hilo, unamaanisha nini? Si unamaanisha kwamba Yanga? Sasa sisi hatumtaji mtu na hatuna mpango na mtu. Umeona, sisi tuna mpango na yule aliyetamka kwamba Yanga katoa rushwa. Atuambie rushwa hiyo ilitolewa wapi, na ikishaonekana ushahidi, sisi wenyewe wana Yanga, wanachama pamoja na wapenzi, tutadili na viongozi wetu. Nyinyi kumbe mnasajili watu kwa hela nyingi, kumbe alafu kumbe mpango wenu mnakwenda mnanunua mechi. Kwa sababu gani sasa mnasajili kwa hela nyingi? Kwa sababu wale watu wanaosajiliwa kodi zetu sisi tunaolipa. Ada ndo kodi hizo. Ada tunaolipa ndo wanasajiliwa wale. Sasa kama ada wanasajiliwa wale watu, kwa nini wakanunue? Hatumuachi. Waseme maneno wanayosema, hatumuachi. Na kama viongozi watamuacha, sisi tutadili na viongozi.
Yaani hamtaki aachiwe kabisa.
Yaani natangaza hivi Tanzania nzima, swala hili kama viongozi hawatokufuatilia yule, basi wanayanga wote Tanzania tudili na viongozi.
Nataka yule mtu achukuliwe hatua.
Hatumuachi mpaka tuambie.
Chembela amechefuka kweli kweli.
Mpaka tuambie mzizi wake umetoka wapi. Hapo watu wengine ndio watakoma. Lakini tukiacha vipi yataendelea mambo ya kijingajinga. Kwa sababu huyu anaichafua Tanzania ujue. Unapomchafua Yanga sio unamchafua Yanga peke yake. Unaichafua Tanzania na chama cha mpira TFF, kwamba wao kumbe hawaelewi mipango mipango tu wanafanya ligi yao ya mipango mipango inapanda sijui ya ngapi sijui ya ngapi kwa mipango mipango. Kumbe kuna watu wananunua mechi wao hawasemi. Sasa sisi tunataka huyo atuambie. Hasa kama Ahmed Ally anasema kwamba kuna mtu alitumwa sijui kumchafua Mpanzu, Mpanzu hakuchafuliwa. Watu walikuwa wanaongea tu. Akili iko wapi? Yanga. Mwili uko Simba. Umeona? Kumbe yule mtu walikuwa hawajajui kwamba alikuwa bado hajakaa sawa. Sasa hivi mbona hawasemi? Kama mwili uko Simba, akili iko Yanga. Mbona hawasemi?
Na ameshaongezwa mkataba.
Mbona hasemi? Hawasemi. So alikuwa anamwambia bora aende.
Aliyesema hivyo alikuwa ni mchambuzi.
Anasema bora aende huyo nini? Mchambuzi kusema ni kawaida yake kasema, lakini huyu katamka neno la rushwa. Yeye angesema kuna wachezaji pale bwana wanataka kwenda Yanga. Hilo la kawaida hilo. Lakini katamka rushwa, mzigo umenunuliwa kwa rushwa. Sasa aliyetoa anakamatwa na aliyepokea anakamatwa. Kwa hiyo atuambie. Sisi tuna discuss, atuambie, muone. Alafu hiyo au hiyo serikali ndio itajua. Wewe Yanga ulipokea unakamatwa. Na wewe ulitoa unakamatwa. Na wewe basi tunataka msururu ukae sawa.
Lengo lenu hasa ni lipi kama wazee?
Lengo letu sisi kwamba kama wazee yule wampeleke mahakamani. Wasipompeleka mahakamani sisi tunadili nao viongozi. Maana itakuwa kwamba wao wamevunjiwa adabu na heshima yao imekwisha. Wanatoa mahela chungu mzima kuleta wachezaji. Na wengine ndio shakuwa wamepangiliwa wanakuja. Kumbe kitu chetu tunanunua. Kuna faida gani ya kutupa hela basi kama manunuzi hapo? Si tukae na hao watu wajinga Au wao sio kwa jua wasiojua mpira tukae nao wao. Umeona hiyo? Tuwe tunanunua tu. Sisi tunataka yule atuambie katumwa na nani, na kama kuna mtu kamwambia nani kamwambia, na kama kamwambia ilikuwa sehemu gani. Kwa sababu si lazima data iwepo, picha iwepo. Witness ya mambo kama hayo lazima picha iwepo. Sisi hatumwachi. Akae akijua, sio anafikiria masiara. Yeye anawajua Yanga wakitaka lao. Hatumwachi.
Shukrani sana mzee Chembela.
Ya nyumba yako hapo unamwacha mtu kama huyo, unamwachaje? Mimi nawaambia hao viongozi, mimi natangaza tena, nawaambia viongozi, mkimwachia sisi tunadili na nyinyi. Na mtuambie hela zote mlosajilia zile mzirudishe.
Mzee Chembela umevurugwa.
Hela zote mlosajilia wazirudishe. Kumbe mechi tunanunua, tunasajili watu kwa hela nyingi za nini? Alafu Hersi lazima ujue. Maana naongea mpaka nakohoa.
Pole sana.
Ujue wewe sasa hivi uko duniani. Sasa duniani huko wakijua timu yako kwamba ndio inanunua nunua na mnunuzi anakuwa nani? Mnunuzi si unakuwa wewe. Usimuache. Ajitambue kwamba akae akijua, usimuache. Na naambia watu wa migration, kamateni passport zake zote asiruke akakimbia.
Unahofia anaweza kaondoka.
Hatumwachi sisi. Anatueleza wewe.
Mzee Chembela mnahisi anaweza kama nchi.
Anaweza kachomoka. Kwani hali yenyewe unaionaje wewe hiyo? Mimi nimechukia sana, sio masiara nafikiri. Nimechukia kweli. Mtu mjinga mjinga kama yule anakuja kuzungumza maneno ya kijinga jinga ya nini? Wewe watu baada ya media yako watu waifuatilie, unakwenda kuzungumza maneno ya nini, ya shombo shombo, ya umbea. Sasa ule umbea si ndo tunataka tuukomeshe. Naongea tena, eli sisi tusipomchukulia hatua huyo, sisi tunadili na wewe, uturudishie hela zetu ulosajilia watu. Kwa sababu zile hela za kwetu tumelipa. Tumelipa kodi ya ada, kwa hiyo uturudishie, hakuna faida. Lakini yule tunataka kwamba asimame mbele ya mahakama atuambie na atueleze nani alitoa hela, nani alikwenda kuzungumza, nani alipokea hela Mbeya City.
Shukrani sana mzee Chembela.
Haya, sawa.